Ya usajili unaenda ukingoni kufungwa na nakaribia mwishoni.
Yeah, sure. Ni kweli.
Tumesha kabidhi na umeshaleta ile ahadi yako ya mchezaji.
Kiukweli bado ahadi ya mchezaji na wote mnafahamu, na nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana inafanyika, mnatakiwa kuelewa, si ndio? Kazi kubwa inafanyika na mnajua wachezaji wazuri wana mambo mengi ndani yake, kuna mikataba, kuna nini, kuna vitu ambavyo viko ndani yake. We are trying our level best. Mnaenda mnakubaliana hiki, mnakaa siku mbili imebadilika, mnaenda. Kwa hiyo wana Simba naomba wakae mkao wa kula na watu waamini JAYRUTY tutaenda kufanya hicho ambacho anakitaka. Yeah. Leo hii wana Simba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka JAYRUTY. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio? Lakini kama mtatuangusha katika jezi, ukaenda kununua jezi feki, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuihujumu klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunategemea kufanya biashara vizuri na tufanye yale yote ambayo tumewaahidi.
Nini unawaambia wana Simba, unawaahidi nini?
Wana Simba kwanza wafurahie. Sisi ni watu ambao kwanza hatupendi kuongea sana, tunapenda kufanya vitendo. Tunataka kuleta kile ambacho Simba inatarajia kutoka kwetu. Tuliahidi tukasema mwezi wa 10 tutaleta basi. Ni kweli tutaleta basi zuri la kisasa mwezi wa 10 mwishoni itafika hapa. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kutokana na hii engagement ambayo tuko nao sisi na Simba, kwamba wana Simba wanavyotusupport katika bidhaa zetu, basi na sisi tunawasupport wao zaidi na zaidi na zaidi. Tunarudisha kile ambacho tumekipata out of their support.